HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Wapi?
Bado ni vibe kubwa, watu wanashangilia ushindi mkubwa ambao unaopata Ide Espoir. Tupo uwanjani na tunaripoti live kutoka faida na walete walete, sogea sogea uoneshe. Hey, inakuwaje bro?
Safi.
Mzima?
Kama
Bwana, leo ushindi tumeuona wa kishindo mkubwa sana. Tuambie utazamia nini kuhusiana na sherehe leo?
Kwa nikasema kuwa sherehe ambao na furaha ambao tupo nayo na Ide ni kusema kuwa ni kuona matokeo yetu kuwa mazuri, kwa maana ni kitu ambacho tulikuwa kitegemei kabisa kwa siku ya leo kutokea. Ya, kwa kufuata hizo.
Bwana, hapa kuna swali moja tu nataka nikuulize. Kati leo tunatoka na ushindi wa bao 3-1. Tuambie ni mganga au mchezaji au kocha apongezwe? Kwa watu watatu nani apongezwe? Na nani alaumike?
Kwanza mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema kuwa wakupongezwa ni wote. Kwa maana tukisema eti kuwa huyu hapa apongezwe,
Mganga wa jiko lile, jiko ambalo linawaka lile mfuki.
sisi hatukufanya hivyo. Ya, tumekuja tu wachezaji kama wachezaji tu. Ya.
Kwa hiyo nyie hamjaamini ushirikina kama upo unaweza.
Hatujaamini ushirikina, bali tumejiamini kwanza sisi wenyewe.
Wenyewe.
Ya.
Ni nani ambaye utakayempongeza kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo mimi wa kumpongeza mimi naona kama ni kocha wangu. Ya.
Sio wachezaji.
Na wachezaji pia wana mchango, lakini kocha ana mchango mkubwa sana wa kwenye hii mechi.
Kufanya
Ya.
kati ya mchezaji na kocha, nani ambaye anapeleka timu?
Anayepeleka timu? Mimi naona anayepeleka timu ni kocha, kwa sababu wachezaji hawawezi wakacheza tu bila kiongozi.
Na kocha hawezi akapeleka timu pasina wachezaji.
Ya, basi wote wawili wana umuhimu kwa sababu wote wawili wana push timu kwenda mbele.
Asante sana.
Safi sana.
Kwa majina pale?
Kwa majina naitwa John Steven John Blinko Makusudi. Ukitaka nitafute kwenye chaneli yangu naitwa Sokombo, mimi ni mwigizaji kutoka Big Talent of Office.
Asante. Bana, tumesikia huko mashabiki bado wapo, walete. Kaka, samahani kidogo, habari yako?
Salama ndugu yangu.
Tunataka ongea kidogo kwa furaha ambayo ulikuwa nayo leo.
Ndio.
Swali ni moja tu, kati ya mchezaji, kocha, daktari, nani apongezwe kwa ushindi wa bao 3-1?
Ni Juere, kwa sababu Juere ndo anaingia uwanjani.
Mwalimu ambaye alimpatia mafundisho mpaka kuingia uwanjani.
Lakini mwalimu angekuwepo bila mchezaji, mpira hatungeona mpira, ila tumekuja kuona wachezaji. Hatukuja kuona.
Bwana, yote ni furaha kubwa ambao kuna mashabiki na wanasema timu pasina labo sufuria ile inakuwa sio timu.
Amna, hatuchezee labo. Tunachezea kwa sababu ya wachezaji na ubora wa kocha. Tungekuwa tuweke tu labo, hatungecheza kitu chochote kile. Lakini mpira ni wa Juere ndio anayocheza.
Kwa majina
Kwa majina anaitwa Kelvin.
bwana, Kelvin amekwambia mengi kuhusiana na swala zima la wachezaji, kocha na daktari. Dada, mambo? Dada, hawa ni mashabiki ambao wanakuwa wana vibe kubwa, lakini wanakuwa wanakimbia kamera. Wengi nyumbani kwetu wanakuwa wako hivyo, ni kawaida, shawazoea. Lakini ushasikia machache ambao wanakuambia wanashukuru kocha, pia wanashukuru na wachezaji. Pasina kocha mchezaji hata kuwepo, pasina mchezaji ushindi haupo. Bado tutapiga mastori. Hawa ni watu ambao wametoka na vibe kubwa kwenye uwanja hapa. Tuongee na mashabiki pia wa timu ambao wako na machozi mpaka sasa hivi. Tukibahatika tutakuletea, tukikosa brother itakuwa mwisho wa kipindi. Na mtazamaji wa HIGUAIN Media, kama nilivyokuambia, baada ya kuongea na mashabiki ambao wametoka na ushindi, tunakuja kuongea na wachezaji kuweza kujua nini sababu, nini tatizo mpaka ikafika hatua ndani ya dakika 3 za nyongezo wakawa wamepoteza pointi 3 muhimu. Habari yako?
Salama, labda za kwako.
Mzima. Pole sana kwa matokeo haya.
Ya, nishapoa kiongozi.
Hii ni mechi ya ngapi?
Mechi ya pili.
Mechi ya pili. Na nani alaumiki kati ya wenyewe wachezaji, pia kocha na aliyetia sufuria nyumbani mganga yule? Nani alaumiki mwa watu watatu?
Hamna, mimi siwezi nikalaumu eti kwamba upande wa makocha au upande wa waganga au wachezaji, hamna. Ya, unajua mpira kuna matokeo matatu: kupigwa, kupiga na kudraw ni, lakini majamaa walikuwa fiti kutushindia sisi na ndio maana wametoka na ushindi kwa mabao 3-1.
Na dakika 90 zote baada ya kusema kuwa hawezi kumlaumu mchezaji, kocha wala chungu cha asili kule, ila walikuwa fiti zaidi yenu maana wamefunga. Na tatizo mliona wapi mpaka mmepoteza pointi 3 za leo?
Mimi tatizo kwa sababu sisi kipindi cha kwanza kwa dakika 40 kushuka, tulikuwa tunaongoza bao moja, lakini kwa kadi nyekundu ambayo tuliopigwa sisi ndo nimeona Tumeishiwa nguvu kabisa.
Mlipewa kadi nyekundu.
Yani tumeanzia mechi dakika 90 tupo watu 9. Yeah. Na wengi tuliumia sana kabisa.
Na baada ya hapo umejifunza nini wewe kama nahodha, kwa sababu wewe ni mwalimu uwanjani na pia ni mwalimu wa pili nje ya uwanja? Umejifunza nini kuhusiana na ile tatizo ambalo limetokea leo, umepoteza pointi 3?
Ya, mimi hapa nimejifunza kitu kimoja, ni utovu wa nidhamu, ndio maana amepigwa ile kadi nyekundu. Kwa mechi ya tatu na sisi tutafocus na tutakaa vizuri kwa pande zote zile ili tupate pointi 3.
Kwa hiyo nafasi tatu ambayo nilikuuliza mwanzoni pale, ni sehemu gani mpaweze kukazwa zaidi ili tuweze kupata matunda mazuri kwenye timu yetu hii?
Ya sehemu, yani tunaomba benchi la ufundi tu litoe mazoezi sana kwa wachezaji, kwa sababu naamini mazoezi ndio kila kitu. Kwa tukipiga mazoezi mazuri mechi ya tatu na sisi tutakuwa vizuri.
Abetra Sport. Tusiongezi huku nyuma, tusiongezi jiko ile liwaki kabisa leo tupate matokeo mazuri.
Mambo ya jiko ni mambo ya kamati. Kwa hata mechi tunaweza tukachomoka bila hata kufanya chochote.
Na ukatoka na ushindi.
Yeah.
Asante kwa muda wako na Bwana huyu hapa ni nahodha wa Abetra Sport kumradhi, na leo amepoteza mechi yake ya pili, lakini anasema mechi yake ya mwisho atajitahidi kuweza kutoka na ushindi baada ya kadi nyekundu imewacha na pengo kubwa na kupoteza pointi 3 muhimu.
Haya, asante.
Bwana, hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G255, nimeongea mengi zaidi. Asante kwa muda wako, tukutane siku nyingine kama na hii. Chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.